Yo, mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Karibu sana bwana, hii hapa ni Mwendokasi TV. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment, lakini pia Instagram tunatumia Mwendokasi TV. Ukitufollow pia utakometisha kinoma noma, kwa sababu hili ndo chemba la kiburudani tunalokupatia story kila kukicha za kijamii, za mastaa, lakini pia matukio yanaendelea kupitia nchi yako ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Sasa siku ya leo nimekuletea story kumhusu Diamond Platnumz ambaye mpaka sasa hivi tunafahamu anaendelea kupromote ile EP yake First of All 4 kwa kufanya tours tofauti tofauti. Tunafahamu pia kesho atakuwa Ethiopia pale akiperform jukwaa moja kabisa na msanii wake Rayvanny Vanny Boy, ambaye tetesi zinasemekana kwamba sasa hivi ameshajengua pale WCB, which sio story inayoenda kuongelea siku ya leo. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, utakuwa unafahamu kwamba video ya kwanza kabisa kuipata kupitia EP ya 4 ilikuwa ni Fine, lakini pia ikafuatia video ya Mtasubiri Sana ambayo ameifanya na Zuchu, msanii wake kabisa kutoka WCB. Sasa hii ndio kitu ambacho naenda kuongelea siku ya leo. Kabla ya kukiongelea pia na kukumbusha kwamba Diamond Platnumz ameachia video yake mpya sasa hivi ya Sona ambayo ameifanya na Adekunle Gold. Kama utakuwa ufahamu katika hiyo track list ya 4, mavideo yanaendelea kuwa mengi na makali pia. Sasa taarifa ambayo kuhusiana na hii video ya Mtasubiri Sana aliyoifanya na Zuchu ni kwamba imefungiwa siku ya leo na TCRA kwa kitu kinachofahamika kama maudhui yasiyopendezeshwa na watu ama na jamii kiujumla, kwa sababu kama utakuwa umeifuatilia hii video utaona kipande cha kwanza kabisa pale ambapo mwanadada Zuchu akiwa kanisani akiwa anaimba kwaya, ama sio, wakiwa wanafanya mazoezi ya kwaya, lakini akapokea simu kutoka kwa mpenzi wake ambaye ni Diamond Platnumz, akaacha kuimba kwaya na kupokea simu hiyo ya mpenzi wake. Na sio tu kupokea simu, kwa sababu alionekana pia kuondoka na kuacha mafundisho ya kwaya na kuelekea kwa mpenzi wake. Sasa watu wengi ambao dini imewakorea, imekaa rohoni kabisa, wakaichukulia hii kitu kama kudharau dini. Kwa hiyo wameijia juu. Nadhani pia TCRA imeweza kusikia kwamba malalamishi yamekuwa mengi sana kuhusiana na hii video kwa watu wa dini. Kwa hiyo video hii imefutwa sasa hivi mpaka pale tunaposema labda taarifa baadaye, taarifa zitakuja kubadilika, kwa sababu management ama uongozi wa WCB wanaweza wakakaa pia wakaongea kama watakubaliana kufuta kile kipande cha kwanza ambacho Zuchu anaonekana yupo kanisani, video endelee kuonyeshwa pale YouTube ama kuto kuonekana kabisa kama watu kubaliana kufuta hicho kipande, kwa sababu watu wa dini wanaonekana wamefedheheshwa ama wamekereshwa na hichi kipande ambacho kinaonekana kwamba wamedharawisha dini ya Kikristo kwa kuacha kuimba kwaya, kwa kuacha mambo ya kimungu zaidi na kwenda kufuata mambo ya kidunia ambayo ni mambo ya kimapenzi. Sasa hii ndio kitu ambacho kinaendelea sasa hivi mpaka kupelekea hii video kufutwa. Sijajua maoni yako wewe kama mdau wa muziki, lakini pia fans wa WCB ama Diamond Platnumz ama muziki mzuri kiujumla, unaona hili ni swala ambalo lilitakiwa lizingatiwe sana ama ilikuwaje? Sidhani kama pia uongozi wa WCB ama wanavyoandaa hii video walikuwa na mawazo haya kwamba watakuwa wanawakwaza watu fulani, lakini hii imetokea. Tunasema ni changamoto kwenye muziki. Kwa hiyo mpaka sasa hivi video imeshushwa mpaka pale ambapo uongozi labda na TCRA wenyewe wataweza kuongea na kuweza kufanya marekebisho katika hii video yao. Ila kwa taarifa sasa hivi ni kwamba hii video imefutwa kwa makosa hayo hapo ambayo nimekueleza. Endelea sasa hivi kufuatilia Mwendokasi TV kwa kuelewa zaidi ama kuendelea kupata taarifa kuhusiana na kitu chochote ambacho kitakuwa na mabadiliko kupitia hii taarifa. Mimi ni CK, your daily host, lakini pia usisahau kunifollow Instagram LCK Mwendokasi TV. Tunatumia hivyo Instagram, YouTube Mwendokasi TV. Subscribe, lakini turn notification kwa kuweza kupata taarifa zaidi ambazo tutakuwa na kufikishia kila dakika. Thank you.